Naitwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Leo tumepokea taarifa ya serikali ambao ni mpango na ukomo wa bajeti ambao tunaanza kwenda kuijadili kwenye bunge linalokuja. Kwa kweli nashukuru kwamba serikali imesikia maoni yetu, imesikia kilio chetu. Na mimi ni miongoni mwa mbunge ambaye nilishauri serikali kuongeza fedha nyingi kwenye Wizara ya Kilimo. Na mimi nilishauri serikali hiyo ifikishe mpaka kwenye trilioni 1 ili tuweze kufanya kilimo ambacho ni kilimo cha biashara, na tukigundua kwamba asilimia 65 ya Watanzania wa ajira yao inategemea kwenye kilimo. Lakini nikashauri kwamba tunataka sasa ile asilimia 65 ambayo ndiyo imetoa ajira kwenye kilimo, lakini ukija kuangalia kwenye pato la taifa ni asilimia 26 tu ndio wanachangia kwenye pato la taifa. Sasa tunataka asilimia hii iliyoko kwenye ajira kwa asilimia hiyo hiyo iende kwenye kilimo. Nashukuru sana serikali imesikia maono yetu, imesikia mawazo yetu, na kwa hakika imejikita sasa kwenye kilimo. Kwa hiyo ni kazi yetu kuendelea kuichambua bajeti hii na kuishauri serikali namna gani sasa fedha hizi na mpango huu wa bajeti ambao umepanga kuweka nguvu kubwa kwenye kilimo uweze kutunufaisha. Na sisi wananchi wa jimbo la Hai tunayo furaha kubwa kwa sababu kwa asilimia 75 jimbo la Hai linategemea kilimo. Ndio maana utaona mimi bungeni nimekuwa nikipiga kelele sana kuhusiana na kuongeza kwa bajeti kwa kilimo ili tuweze kupata mbegu sahihi, tuweze kufanya tathmini ya udongo, tuweze kupata mbolea, tuweze kupata pembejeo, tuweze kupata mbegu zilizo sahihi na tuweze kulima kwa kuongeza thamani mazao yetu. Wale wanaolima mboga mboga tuongeze thamani mazao yetu, tuwe na masoko ya kimataifa ya hakika, lakini pia tuweze kujenga skimu za umwagiliaji, tuweze kupata fedha za kutosha. Ukiangalia kwenye mpango huu skimu kubwa zimetajwa na za mkoa wa Kilimanjaro zipo, na hususan ninaamini ukitaja mkoa wa Kilimanjaro kama ni umwagiliaji, basi jimbo la Hai ambao tuna skimu 6 kubwa za kimkakati, lakini tuna skimu ndogo ndogo kwa maana mifereji 25 ya kimkakati. Yote hii ikipata maji ya uhakika, nina hakika kilimo chetu kitainuka na mwisho wa siku uchumi wa mtu mmoja mmoja utaimarika na uchumi wa taifa letu utaweza kukua, kwa sababu formula kubwa ya kuongeza uchumi ni kuongeza uzalishaji, na uzalishaji tunaweza kuongeza kwa kulima. Asante.